Karibuni kwenye ofisi za kanda ya Pwani Chadema. Mimi niliyopo mbele yenu naitwa Geva Lienda, ni afisa habari wa Chadema kanda ya Pwani, lakini pembeni yangu yupo Jerry Kerenge, yeye ni afisa fedha na rasilimali wa kanda ya Pwani. Tumewaita leo tukiwa na ujumbe wa kuongea na wananchi hususan wa kanda ya Pwani na Tanzania kwa ujumla kupitia ninyi waandishi wa habari. Presi yetu itajikita sana kwenye sakata la baraza la wanawake wa Chadema, yani BAWACHA, kukamatwa na jeshi la polisi wakati wanafanya mazoezi. Septemba 18 mwaka huu, siku ya Jumamosi, Mbezi mwisho kule kwenye jimbo la Kibamba, wanawake wa baraza la wanawake wa Chadema, yani BAWACHA, walikusanyika kwenye ofisi za chama wakiwa na lengo la kufanya mazoezi, yani jogging. Tunafahamu Dar es Salaam na mikoa mingine ni utaratibu wa kawaida kabisa kwa wananchi kufanya mazoezi ya miili yao ili kupambana na maradhi mbalimbali yanayowakabili. Kwa hiyo baraza la wanawake wa Chadema BAWACHA wenyewe ni miongoni mwa makundi mbalimbali ambayo yameamua kujiwekea utaratibu wao wa kufanya mazoezi ya kukimbia, yani jogging. Kwa tarehe 18 Septemba walikutana kule Mbezi kwenye ofisi za Chadema jimbo la Kibamba ili waanze kufanya mazoezi. Lakini jeshi la polisi lilivamia ofisi ile na kuwatawanya wakiwaambia hawaruhusiwi kufanya hayo mazoezi. Juzi Jumamosi, Oktoba 2, wanawake wa BAWACHA 6 walikutana kwenye viwanja vya Tanganyika Packers hapo Kawe. Mnafahamu ule uwanja ni mkubwa, watu mbalimbali huwa wanafanya mazoezi pale. Kuna wanaocheza mpira, football yani, kuna wengine wanacheza basketball na michezo kadha wa kadha, viungo. Kwa hiyo wanawake wa BAWACHA wapatao 6 nao walikuwa ni miongoni mwa makundi kadha wa kadha yaliyokusanyika kwenye uwanja ule. Wakawa wanafanya mazoezi ya viungo pale uwanjani. Lakini walikuwa na mwanahabari mmoja wa chombo cha habari kinaitwa Mgawe TV. Yule mwandishi wa habari alikuwa anawahoji makundi mbalimbali ambayo yalikusanyika pale kufanya mazoezi. Wakati anakaribia kuwahoji wale watu wa BAWACHA, polisi wakaja wakamshika yule mwandishi wa habari. Wakamwambia twende kituo cha polisi. Kwa nini? Anasema kwa nini unafanya mahojiano na watu wanaofanya mazoezi? Yule mwandishi wa habari ambaye anaitwa Harold Shemsanga akauliza, kosa langu mimi nini kufanya mahojiano na watu wanaofanya mazoezi? Nimetenda kosa gani? Wakamwambia twende kituo cha polisi utajieleza huko. Hiyo hali ikapelekea wanawake wa BAWACHA wale 6 wawafuate polisi. Jamani, huyu mwandishi shida yake nini? Wakaambia kama mnataka shida yake nini kuifahamu, twendeni kituo cha polisi. Wakasema sawa. Kwa hiyo waandishi wakiwa, mapolisi wakiwa wamemshika yule mwanahabari wa Mgawe TV, wakiwa wanampeleka kituoni, huku nyuma wanawake wa BAWACHA wakawa nao wanakwenda kituoni ili kuangalia mwandishi amefanya kosa gani. Walipofika kituo cha Kawe, polisi wakawaweka chini ya ulinzi na wale wanawake wa BAWACHA. Wakauliza, mnatuweka chini ya ulinzi, kosa letu nini? Mmetuambia tuje kituoni ili tujue kosa alilolifanya huyu mwanahabari. Wakaambia na ninyi mpo chini ya ulinzi. Wakawakamata, wakawaweka lock up. Baadaye wakawahamishia kituo cha Ambweni. Mimi nikapata taarifa nikiwa kama msemaji wa kanda ya Pwani Kwamba bwana, kuna watu wamekamatwa hususan BAWACHA wakati wanafanya mazoezi. Kwa nikaanza kuuliza kuangalia ni wangapi na shida nini. Hali iliyopelekea nikamfikia mwenyekiti wetu wa Chadema jimbo la Kawe, aitwa Leonard Manyama. Nikamwambia mwenyekiti, kuna watu wetu wamekamatwa hapo Kawe wakati wanafanya mazoezi. Naomba ufuatilie tujue ni wangapi na wamekamatwa kwa sababu gani. Akaniambia sawa. Wako wapi? Nikamwambia nasikia wanapelekwa Mbweni. Manyama akasema sawa, ngoja niende sasa hivi. Hiyo sasa ilikuwa kwenye saa 3 hivi. Maana hiyo issue ya kukamatwa ilitokea kwenye saa moja asubuhi. Kwa hiyo mwenyekiti yule akawa anatoka kwenda Mbweni. Nikasikia pia kuna mwandishi amekamatwa. Kwa hiyo nikampigia mmiliki wa Mgawe TV. Nikamwambia kaka, mwandishi wako nasikia amekamatwa, shida nini? Akaniambia hata mimi sifahamu, sasa hivi niko Ubungo naelekea huko, nimeambiwa wapo Kawe. Nikamwambia okay, sio Kawe, wamehamishiwa Mbweni. Mgawe akaniambia sawa, basi nitakupa taarifa nikifika kule. Baada kama ya saa 2 kupita, nikawa napiga simu ya Manyama Leonard ambaye ni mwenyekiti wa jimbo la Kawe, simu yake inaita haipokelewi. Napiga simu ya Mgawe, mmiliki wa Mgawe TV, simu yake haipokelewi. Nikapata mashaka kidogo kama kuna nini kinachoendelea. Baadaye nikapata taarifa kwamba Mgawe, mmiliki wa hiyo Mgawe Online TV, na mwenyekiti wetu wa jimbo la Kawe Leonard Manyama nao wamewekwa kizuizini na jeshi la polisi. Ikabidi sasa tuwasiliane na mawakili wetu kanda ya Pwani. Wakasema okay, ngoja twende. Wakafika pale kama saa 4 saa 5 hivi Mbweni polisi. Wakakataliwa kata kata kuwaona wale watu waliokamatwa. Na wakakataliwa hata kufahamu majina ya wakina nani waliokamatwa. Wakasota pale tokea asubuhi mpaka alasiri. Wakaanza kupata tetesi kwamba ya majina ya watu wachache kama wamama kama watatu hivi. Lakini wakaendelea kushinikiza na kuomba wapewe japo wajue wangapi wamekamatwa. Lakini walihangaika mpaka saa 4 za usiku wa Jumamosi. Ndio mmoja wa mawakili wetu Michael Lugina akapewa orodha ya watu wanaoshikiliwa na jeshi la polisi mkoa wa Kinondoni kwenye kituo cha Mbweni. Na hakupewa kwa utaratibu wa kiofisi, alipewa kwa huruma ya baadhi ya polisi ambao wako pale. Lakini inaonekana kabisa RPC wa Kinondoni Ramadhan Kingai aligoma kuwapa access mawakili wajue ni akina nani waliokamatwa, na aligoma kuwapa access waliokamatwa wawasiliane na ndugu zao wawaeleze wako wapi. Sasa waliokamatwa kwa mujibu wa wakili wetu Lugina ni Lilian Kimei, huyu ni katibu wa uenezi wa kanda ya Pwani. Amekamatwa Rose Moshi, huyu ni katibu wa Chadema mkoa wa kichama wa Kinondoni. Amekamatwa dada mwingine aitwa Hadija Mbaga. Amekamatwa Rose Maseaka. Amekamatwa Violet David Seka. Amekamatwa Remina Peter Rufiagila. Hao wanatengeneza jumla ya wanawake 6 wa BAWACHA waliokamatwa wakati wanafanya mazoezi ya viungo kwenye viwanja vya Tanganyika Packers. Lakini akauliza huyu Leonard Manyama mwenyekiti wa Kawe imekuwaje amekamatwa, wakati alikuja kuulizia namna utaratibu ulivyotumika na namna ya kuwapa dhamana hawa waliokamatwa. Akapata taarifa kwamba Manyama alipofika pale, wakati anauliza apatiwe majina, wakamwambia okay, wewe ni mwenyekiti wa Chadema jimbo la Kawe na wewe upo chini ya ulinzi. Wakamkamata wakamweka ndani. Mgawe Ernest ambaye ni mmiliki wa Mgawe TV online, na yeye alivyofika kuuliza hatima ya mwanahabari wake, wakamwambia wewe ndio mmiliki wa Mgawe TV, upo chini ya ulinzi. Wakamkamata wakamweka ndani. Wamekataa kuwapa dhamana Jumamosi, wamekataa kuwapa dhamana jana, na tunadhani hawatawapa dhamana.
Kama ambavyo ilivyo desturi na kasumba ya jeshi la polisi la kutokuwapa dhamana hasa wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo, wanakaa nao kwenye vituo vya polisi kwa muda wanaona wao unafaa na kuwaachia kwa masharti. Sasa nini tumekifanya? Sisi tumeamua tusihangaike tena na jeshi la polisi wa kituo cha Kawe. Wale mahabusu wote 9 hawa kuanzia jana wamegoma kula chakula. Wameshinda jana hawajala na leo wameamka hawajala, wanasema hatutakula mpaka mtupeleke mahakamani ama mtuachie bila masharti yoyote. Kwa maana hiyo hawa watu 9 wote wameshinda na njaa jana na wanashinda na njaa leo. Kitakachowatokea watu hawa, na kuna wanaoumwa, jeshi la polisi kupitia kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Kinondoni Ramadhani Kingai, IGP Sirro pamoja na huyu Muliro wa kanda maalum ya Dar es Salaam, kilio hicho kitakuwa ni juu yao. Kwa kauli hii tunaomba wawaachie hawa watu bila masharti yeyote. Na sisi tumekubaliana hatutakwenda kuwawekea dhamana wenzetu hawa, kwa sababu ni utaratibu wa jeshi la polisi kuwakamata watu bila kuwa na sababu za msingi, tofauti na Polisi General Order PGO